Anyway, Sophia, so tell us, wewe na Onja, how did you guys met?
Yeah. We met in the studio actually because mimi studio yangu ya kwanza kufanya kazi hapa nilikuwa ni TNT production au studio niita hivyo Kinondoni, and that's how I met everyone actually. Onja, Mi Brown, Yogo, yani watoto nilofanya nao kazi ndo mwanzo wangu ulikuwa humo ndani. So shout out to TNT production.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwenye mazungumzo yako nimesikia, sio nimesikia, najua Darasa ni cousin brother.
Yeah.
Kwa sababu najua hata Baruani Muuza ni mjomba wako. Ila nimejua this time ni kwa sijui.
Yes.
Hivi najua ni mtoto wa dadake Baruani.
Aha. Mimi nimesikia hivyo.
Ehe, sasa wewe na Darasa ni ndugu, hamjafikiria kufanya jambo lolote kwa sababu Darasa ni hitmaker. Yaani
I
Na ni mkali.
unamwachaje ndugu yako afu unamwacha tu hivi hivi?
Na simwachi wala yeye aniache hivi hivi, ila I'm just new in this, I'm growing, so napenda pia like kwanza ni mwenyewe nijipeleke some type of level ndo nitaanza. Yani hizo njia tayari zipo, sijui ni njia au ni nini, tayari zipo
Yeah.
Okay.
open for me.
Kwa tutarajie siku zijazo
Plus ndo kwanza pia tumekutanaga toka watoto, yani tuseme toka mimi mtoto.
toka mtoto
Toka mimi mtoto ndo nimekuja yani kutana naye for the first time, ndo tumeongea, so everything is kind of calm, yani ni jambo la
This time ulivyorudi. Okay.
It's too early for now, huh?
muda tu.
Okay.
Yeah, acha mi kwanza wanijue kwanza mimi mwenyewe hivi.
Wewe mwenyewe.
Yeah, lakini haya mambo yapo tayari.
So ikitokea lakini yeye anataka collab na wewe, like yeye akushirikisha. Sio wewe umshirikishe.
It's possible pia ikitokea, like that's work. Siwezi nikasema no, uncle unanilipa.
Ah.
Siwezi nikakataa.
Ah.
Kwa inabidi akutoe kidogo.
So mbaya, why not?
So since Diamond alikuwa
No, that's family, I was joking.
Najua.
since Diamond ndo alikuwa ndo ambaye amekuinspire kwa hapa Tanzania. Sasa umeshafika tayari, umeshaona studio mbalimbali, ushakutana na watu mbalimbali. Apart from Darasa ambaye ni cousin yako, who else ambao at least now maybe upo karibu na unawatazama, unajifunza vitu kwao, ama unapenda vitu vyao, kama ni mwanamuziki wa kike ama ni wa kiume kwa hapa?
Oh.
Apart pia from Onja ambaye tayari uko naye unafanya naye kazi.
Well, naona ni wengi nakutana nao tu kila siku naangalia because mimi I work a lot at Kimambo Studio na pale wanakuja tu wanamuziki wengi wakubwa, yeah, wengi actually.
Okay.
Yeah, yani nikiwataja tutamaliza leo.
Okay.
Sema wote nimewaona.
Hauja
Okay, let me say Ommy Dimpoz, yeah.
Okay.
Ommy ni mtu ambaye I can look up to. Pia ni mtu ambaye I can call him anytime for any type of advice, help. Yeah.
Okay.
Umeshazungumza na Jux?
Not really kusema like something something, but I was at his party, we met, tumepiga story, hivyo kawaida.
Diamond ni mtu namna gani? Wewe ni msanii, ndo unajitafuta. Umekutana na Diamond kwenye party. Ni mtu wa namna gani kwako wewe kummeet hivi?
Yeah. I think Diamond is Diamond. Kama mnavyomwona ndo hivyo hivyo. Yeah, there's nothing more or less.
Anaweza kuzungumzika,
Yani,
Yani was it hard wewe kumingle naye, kuongea naye vile ama ilikuwa tu like
I mean.
oh no, if you say mama, like as long there's no cameras ambayo anatakiwa awe kazini, you can talk to him.
mambo? Oh.
Lakini akiwa busy, you cannot be like, hey, hey, kwa sababu mtu anafanya kitu namuona. Lakini kama he's like doing nothing, you talk to him, anakujibu, hana shida.
Haufikiri ukijipata yani kufanya collab na Diamond Platnumz?
Of course, I would love that. Yes, yani ningependa sana. That's one of the things it's like on my bucket list. Diamonds, nyimbo na Diamond Platnumz.
Okay.
Okay.
Alikiba?
Of course, pia. He's like a legend as well.
Harmonize?
Yes, pia.
Nandy.
Marioo?
Marioo, yeah, why not?
Nandy.
Nandy, yes.
Zuchu?
Zuchu.
Yeah, kabisa. Wengi, yani unajua tuna wanamuziki wazuri, wote wazuri, wanafanya nyimbo nzuri, so una favorite, lakini sio kama wale wengine ndo hawana.
Shilole. Yeah.
No, they're all nice, they're all good.
So apart from music unafanya na being a nurse, nini kingine unafanya, Sophia Secret? Apart from kuwa mwanamuziki, kuwa nurse, unafanya kitu gani kingine?
Chengine like that's something about, yani tuseme ndo nakianza pia kufuatilia, that's fashion and the makeup industry, because I really love makeup. I love yani kuvaa vizuri. So now nafuatilia like, okay, I would love to have my own store hapa Tanzania. So nafuatilia tuseme ni kitu na nywele pia, hair, because I see like nywele nikiwaletea huko nitaua.
Najua zamani umewahi kucheza mpira wa miguu.
Yes.
Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Namba 9.
Umefunga magoli mangapi mpaka
You mean position, right?
Yeah.
umeacha?
Yes, namba 9.
Umefunga magoli mangapi mpaka umeacha kucheza mpira?
Yani sikumbuka, lakini mengi. Kwa kila mechi lazima nishinde. Yeah, lakini it's long time ago, like.
Sasa mbona, so my question ilikuwa ni kwamba like Sophia anafanya nini apart from music, na nataka nisikie ujibu kwamba like
Zamani
Oh, but
maybe
amewahi kucheza mpira.
that's like I sichezi tena.
yes.
I
Oh, chezi tena.
Hachezi tena.
used to.
Sasa why ukaacha?
Yani there was a time niliumiaga nikaweka kipa afu akanikuta nipo vizuri akaniacha miezi coach.
Ukabaki hapo hapo kipa.
Mbona upo vizuri? Eh. Kwa hiyo pia nimecheza pia like beki nyuma, but my position kabisa ilikuwa like number 9.
Wewe unafuatilia timu yetu ya taifa ya Twiga Stars ya wanawake au wewe ukisha ku Tanzania ufuatilie mambo ya mpira?
Kabisa sifuatili.
Wewe ni muziki tu.
Kwa huna timu yote ambayo una support, ambayo unaishabikia, I mean.
Yani nimejikuta tu sifuatilii, sijui kwa nini. I think naifuatilia Tanzania pale ikiwa African Cup.
Okay.
Because that's something yani mpira mimi mwenyewe general si ufuatilii tena hivyo.
Kuna Simba Yanga, unaenda wapi hapo?
I just remember toka zamani nilikuwaga Simba, kwa nitabaki tu kusema Simba. Ila sio kama nafuatilia.
Tuzungumzie project yako sasa hivi ya Nalala ambayo
Nimependa.
Asi siangalii tena.
Yeah, itabaki hapo.
yeah.
Lakini ingeingia kwenye matamasha makubwa fulani hivi ya duniani ningeangalia, ningefuatilia because I love that. World Cup napenda, Africa Cup napenda kuangalia. Yeah.
Wewe unapenda kuvaa jezi?
Yeah, navaa.
Umeshawahi kuvaa jezi ya timu ya taifa?
Sijawahi. Sina.
Ya Simba?
Sina. Labda uniletee sasa.
Nitakuletea jezi ya Simba na timu ya taifa.
Sawa.
Na wewe wai mpe Simba peke yake. Kwa kweli usimgie Simba na Yanga.
Ah, Simba pekee.
Sasa Yanga, Yanga jamani, mbona Yanga?
Sikaomba. Wewe mbona unamlazimisha aende Yanga?
Aha. Nimeuliza swali.
Jina lenyewe Yanga.
Mimi nitakupa ya Simba na ya Azam.
Ah, huyu sasa
Anasema?
Jina lenyewe Yanga.
jina lenyewe Yanga.
Ah, sio Yanga, sema Utopolo.
Utopolo.
Please, naomba rudie.
Mimi simo jamani.
No, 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 no.
Mimi simo.
Hem, tena rudia, sema utopolo.
Utopolo. Usinicheke.
Alikucheki. No, guys, hii tu iwe clear.
Yaani umeiswagisha Utopolo.
Yeah, ime sound vizuri by the way.
Yeah, Utopolo.
Yaani Utopolo angekuwa anaitwa unavyosema kama unavyosema wewe.
Utopolo.
Utopolo.
Mimi mwenyewe ningekuwa Yanga.
Eh.
Ako kumbe ni Simba?
Kwa hiyo Yanga ni Utopolo.
Ah, mimi Azam.
Ah, nimeshtuka kidogo.
Yanga wanaitwa Utopolo.
Oh yeah, Azam nayo pia ina timu. Ona mambo yamenogeka.
Yes.
Maybe
Karibu njoo Azam.
Kweli.
sawa, nione kwanza kama nione mnacheza, mnachukua ligi, mnashinda.
Tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri.
Yeah, kuchukua
Kuchukua ligi ni issue nyingine.
Sasa unaendaje watu wanakupa stress? Mpira raha yake upo kuna upande wa washindi.
Upate stress, timu si inashinda.
Inashinda isha, maana kuna haya inakuwaga kila mwaka sijui inaitwaje?
Nafasi ya pili, ya tatu.
Nimesahau inavyoitwa. Inakuwaga mara nyingi ni Yanga na Simba ndo wanakuwaga washiriki. Ni kitu gani inaitwa?
NBC Premier League ama nini?
Kuna ligi hapa kila yani wanakuwaga wanafujo
Ngao ya jamii.
Champions League, shirikisho, NBC, sio?
ya Tanzania.
Maybe ngao ya jamii au unasema
Basi inakuwa sio ni Simba Day, sio vitu gani ambapo wanacheza pamoja, mimi hata sikumbuki. Inakuwa kuna fujo hadi online kuna fujo.
Hayo tuyaache.
au huko tukutoa.
Lakini sijawahi kuona Azam.
Tuzungumzie Nalala, nitakukaribisha Azam. Tuzungumzie Nalala project.
Okay.
Na jezi tutakupa.
Na jezi tutakupa. Na utakuwa balozi wetu wa Azam ukivaa huko Netherlands unavaa jezi.
Sawa. I would love that.
Sawa.
Yeah.
Nalala ni project mpya ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. Si umenielewa? Wazo la wimbo Nalala lilikujaje? Nani alitoa wazo na kwa nini Nalala?
Turudi kule kule.
Same answer.
Same answer. Onja, he wrote Nalala and I don't know, ni kama nilivyokuambia, like ni mtu anaonijua na yani kanisikiliza nyimbo nikaipenda, nikamwambia yani hii video yake nataka iwe kali sana. Nikafanya kwanza Milele, tulifanya wote usiku mmoja tulirekodi. Nikafanya kwanza video ya Milele tukaitoa, nikasema Nalala nitaichukulia kidogo muda because I want it to be perfect.
Okay.
Yes. Yeah.
Okay.
Kwani.
Nisikie verse ya Nalala alafu twende tukatazame video.
Tusikie akapela kidogo.
Okay. Unanipeti, unanipeti fire, unanisakata, unaimiliki kaya, kaya, unanichimbua mpaka ini, unanipindisha nyuzi 90, juu ya dirisha kabatini, na unanigalagaza sakafuni baby, tena unanipelekesha mpaka sioni popote, nipo nyaka nyaka, nakupenda pia, nakutaka pia, mpenzi wa, unanipatia sijiwezi, eh.
Pia mpenzi we,
Unanipatia sijiwezi, eh. Ah.
nakupenda pia.
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka Amsterdam Netherlands, anaitwa Sophia Secret. Wimbo unaitwa Nalala, ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa hapa nyumbani Tanzania, na yeye muziki wake anaofanya nyumbani na anarejea nyumbani kwao kwingine. Maana nyumbani kwao kwingine, nyumbani ni Tanzania, sema wazazi wake wote wako Netherlands.
Netherlands.
Kwa hiyo anafanya muziki nyumbani Tanzania na anaenda pia nyumbani kwao Netherlands. Sasa mimi na wewe, wewe ukitoka hapa nyumbani kwenu unaenda Bukoba, mimi natoka naenda Mlali, napita Gairo, Panda Mbili.
Kidogo Bukoba kama vile Netherlands. Unajua lakini hilo. Rio de Janeiro, eh? 9, 10 mjomba. Sofia pale umetudanganya.
Ah.
Subiri. Mjomba, inawezekanaje uwe darasani?
Kadanganye nini? Alafu waze vitu vya nje.
It's either kama pale kwa anamtamani mwalimu wake pale. Either una stress zako au ndo unaanza kutoka vingine tumelala hivi.
Alafu umefanya makosa.
Swali la hesabu unalijibu.
Kwa nini unamtamani mwalimu?
Sasa unajua mapenzi yanakuja yenyewe kupenda kitu.
Hutaki kumtamani mwalimu.
Sijapinga, lakini ni kitu ambacho ni feeling ya ndani.
Sasa okay, bora mwalimu umemtaka sana, lakini how come umejibu swali la hesabu eti kajibu na amepatia?
Unafanyaje mtu jamani? Sasa ndio ujue hapa mimi naota lakini nasikiliza.
Genius.
I'm a genius. Yani wanawake tunaweza kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja.
But that's true, that's true.
Tukawaza na tukafikiria na tukasikiliza.
Tutarajie EP au album kwa mwaka huu 2024 kutoka kwa Sophia Secret.
Let me keep that as a secret.
Okay.
Kama jina lako lenyewe.
Yes, exactly. Yani ni nitawa surprise. Tunakuja au tunawarushia ngoma tu kila mwezi au hivyo.
Okay, unaamini kwenye kiki?
Taangalia.
Do you trust kiki?
Ya mwanzoni nilikuwa naona lakini kila siku ninavyokaa nchi naona kweli kiki.
Hivi vitu viende.
Lakini obviously angalia kiki inaendesha kweli kitu kabisa. Hiyo
Kwa kule Netherlands hiyo pia huwa ipo na how it works.
I think kote duniani unajua hata kama inaweza ikawa kiki nzuri au mbaya. Tuseme kama hii nini ya juzi Super Bowl. Si pia ni kama kick fulani unapata pale lakini very positive.
Yeah, that was a kiki.
Watu wataangalia sijui unaona Usher nyimbo zake zimepanda streams juu.
Yeah, that's true.
Sana.
So kick ni duniani, ila sasa mi napenda kiki iwe nzuri na ya ukweli, sio ya kutunga hapo.
And like kwamba labda Sophia is getting married, like you we kweli like
Ila yeah, that's something beautiful kweli inatokea, that's good. So kick kweli naiamini na inaendesha mambo.
okay, wewe upo kwenye mahusiano Sophia?
Mtu kama kakusahau atakukumbuka.
Upo kwenye mahusiano?
No, sipo. Yani, Ndio maana siku ya leo nimekuja kufanya kazi.
Ngoja, kwa hiyo uko single?
Yes.
Haiwezekani.
For how long?
Ubasi utakuwa uliachwa.
Toka 2021.
Mjomba hapa hiyo ni kitengo chako. Hebu malizana naye mjomba. Kwa nini uko single?
Kwa hiyo 2021 mpaka mwaka huu
Yaani kwa nini useme nimeachwa? Yaani sijapenda.
Hujaachwa?
Kwa nini useme nimeachwa?
Oh, umeacha kumbe, umeacha.
Kwa nini?
wewe ndo umeacha.
Ndio.
Umeacha mara ngapi?
Mara nyingi tu.
Basi wewe ndo una tatizo.
Why mara nyingi?
Ndio maana uko single.
Nyie ndo mna matatizo wanaume.
Wewe ndo kwa sababu kama wewe una tabia ya kuacha ndio maana unakuwa single.
Basi ndo nitabaki hivi.
So for now uko single.
Kwa sababu yani nasikiliza vigezo ninavyo vingi. Last time kilipostiwa mtu akajibu eti na mbona unataka wanaume saba tofauti?
Em tupe nani vigezo vyako.
Mpaka hapo hamna mtu.
Sawa, Sophia, like kwa faida wenye wadau wa ShowCaseTz, tuambie sifa zako wewe. Like now sifa zako za mwanaume ni zipi? Labda tuwasikie.
Ni nyingi ila za muhimu sana.
Tano.
Tutajie.
Mtu mwenye upendo wa dhati kwangu mimi na kwa ndio, lakini upendo ambao hata kwa soko, yani hata utamtreat binadamu mwenzako vizuri.
Upendo kawaida mwanaume wote obviously lazima na upendo.
Okay.
Sawa.
Umeelewa hivyo?
General.
Ni general hivyo.
Sawa, moja.
Cha pili uwe mchapa kazi, because mimi mwenyewe ni kule kule. Sipendi mtu mvivu au nini, napenda uwe unajitengeneza.
Sawa.
Uwe una mbona nataka vingi leo nime Okay, uwe very smart, handsome, like msafi, unajua good looking, mtu mwenye kunukia fulani hivi, na napenda gentle, unavaa vizuri, yani is very
Tuambie viwili. Oh. Yeah. Gentle.
Sawa, hiyo tatu.
important.
Utatu.
Nne.
Tatu. Nne, mtu wa unajipenda pia mwenyewe pia, au ndo ile
Ndio hiyo tayari.
Ndio hiyo ya tatu.
nataja, ya ndo hilo ya tatu.
Hiyo tumefuta. Ya nne, eh?
Tufute ya nne, uwe unampenda mama yako mzazi. Sijui kwa nini napenda mtu anampenda. Sijui.
Sawa.
Sawa.
Ya tano.
I don't know, I found that very important.
Ya tano.
Na ya tano ya mwisho ni ya muhimu. Kama ulivyosema zipo nyingi, ila hii ndo za muhimu. Ujue kupika.
Ya tano hiyo ningekuwa ya kwanza.
Huyu anaita mambo ya kizungu sasa. Yaani mwanaume
Yani ndo
Wewe, okay, wait.
ajue kupika kwa nini?
ibebe zote, ujue kupika, najua kupika.
Wewe kupika unajua? Kila kitu.
Hiyo nitakuongopea. No, ila mimi ni mpishi mzuri.
Unajua
Like what?
Tuseme napika vizuri, napika pilau, chapati, maandazi, vitumbua.
Kama ni nini ambacho unapika?
Mchuzi mzuri, ugali sijawahi kupika watu wengi, ila wa peke yangu napika mzuri tu.
Ugali.
Ila
Ugali mgumu unajua kupika wa Kimanyema.
sijawahi.
Mwanza Musoma.
Ila ndio nakwambia hivi, yani mimi kuna vyakula sijawahi kuvipika, but nikivipika mara mbili tatu napika vizuri kwa sababu ni mpishi mzuri.
Nyumbani Netherlands mnakula chakula gani hasa?
Tuseme tu kama vya huku mbona tunakula kwa sababu tunapika wenyewe. So like wali hivyo, utapika pilau, utapika ndizi mkoba, ugali. We eat everything. Pia tuna eat Dutch food as well. I like napenda kula stamppot. That's like chakula chao kikubwa ni viazi wale. Kwa stamppot ni chakula wanakimix viazi labda usikute na some vegetable like andijvie, unakiponda, unatia na maziwa hivi ya mashed potato exactly, na nyama pembeni na some vegetable, unaweza ukaweka broccoli pembeni hivyo.
Like mashed potato wa eh.
That's their big food.
Tangu umerudi Tanzania umeshawahi kwenda Kigoma?
Sijawahi. Yani nimeenda mdogo sana.
Unajua ile samaki inaitwaje?
Jina lake ile sio kama
Changu?
Migebuka.
Oh, migebuka is so nice.
Unaijua? Umekula
kuna jina nataka
We, yani
ukiwa mdogo, sasa hivi unaijua?
nikwambia ile jina mjomba, baadaye nikwambia ile jina.
nikwambie mamangu anapika sana migebuka. Yaani mate anatoka.
Ngoja, changu wewe umemtoa wapi?
Ah, nimefikiria tu changu sijui, yani ndo kanijia.
Kichwani.
Nigebuka.
Yeah.
Umeshamla changu?
Yeah, nimekula.
Changu ni samaki mtamu.
Yes, ila migebuka ya mamangu wewe, mamangu anapika. Yaani sipendi hata kupika kwa sababu nataka tu nile chakula chake. Anapika vizuri sana.
Unatakiwa sasa ujifunze kupika migebuka ili ukienda Kigoma ujue naye kwamba watu wa Kigoma wanataka chakula hiki hapa.
Migebuka ili
Sawa, nitajifunza migebuka na ugali wa muhogo na migebuka na kuna ile mboga ya mkubi.
nitajifunza.
Mkubi eh.
We, noma.
Mkubi. So mkubi, mkubi.
Mkubi.
Si mjomba vipi lakini. So Sophia, uko kwenye chakula migebuka tuache. Unapiga any instrument wewe kama yes.
Instrument? No, I don't.
So why na watu wengi wanasema kwamba like mtu akikuwa nje anakuwa na opportunities nyingi, kuna music class, kuna vitu vyote hivyo.
True. Hiyo ni kweli. But I started music 4 years ago. Yani zamani kwa I used to play soccer, tennis and dance. Vyote nimefanya, lakini sikufikiria kucheza instrument. But now nafikiria I would love to, ila kichwa sasa hivi kishakuwa kigumu na
Kina mambo mengi tayari.
kina mambo mengi. But I would love to play like keyboard.
Ehe.
I think keyboard is easier than piano.
Okay.
Ningependa kujifunza hicho, lakini tutajua mbele ya safari.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sophia, muda wetu unatutupa mkono sana. Asante kwa kuja kwenye showcase, tumekuwa na wakati mzuri sana.
Asante sana.
Muziki wako wote unapatikana kwenye digital platform zote au kuna baadhi ya
Zote. No, nipo Spotify, YouTube, Deezer, Boomplay, Audiomack, Amazon Music, Pandora, tupo kote.
Digital platform ya Wadachi wanatumia nini kule?
Kule yani sana ni Spotify.
Ni Spotify.
Yeah, they care more pia kwa sababu Spotify inalipa kuliko YouTube.
Ni worldwide.
Oh.
Okay.
Yes.
Na kwa kule ukiwa kwa Netherlands unakuwa unafanya any show, like you do some music shows there?
I did like two shows tuseme. Nimefanya mmoja last year ilikuwa like mabalozi sijui balozi wa kule aliandaa siku ya Watanzania, nikaitwa ni perform, so I did that. And before that nimeshafanyaga ni Germany, ilikuwa show ya Alikiba nikafungua.
Oh.
Okay.
So you guys, wewe na Alikiba mnajuana toka mwanzo ama ndo ilikuwa ni hapa ndio kujuana sasa hivi?
So those are like the two shows I did. Nani, Alikiba?
Yes.
That's the first time I met him.
We're German.
Yeah, in Germany. He's such a nice dude. Yeah.
Kwa mnawasiliana.
Tuseme kawaida nimekuja kuonana hata huku hivyo, lakini bado tuna vinaiva bado.
Okay. Sawa. Sisi tunakushukuru sana.
Siseme.
Thank you so much.
Asante sana nyi pia.
Na pia ukirudi Netherlands, Zoom, live WhatsApp call, sisi tuko full package anytime tupo.
We're gonna do that. I had a blast with you guys.
Karibu sana.
Kweli, yani it was such a nice interview.
Thank you so much.
Asante sana.
Asanteni kwa kunialika.
Kidachi tunasemaje asante?
Dankjewel.
Kama Kijerumani, danke.
Yeah, danke je.
Oh, danke.
We say dankjewel.
Okay.
Danke very. Okay.
Yes. You know German?
Yeah, I know some.
Anajua Kijerumani na
Deutsch?
Na Kifaransa,
Okay.
Kifaransa kidogo.
kind of.
Oh, comment tu t'appelles?
Je m'appelle Irene, et toi?
Oh, je m'appelle Sophia.
Mimi huku kwangu Kitaliano.
Ah, où j'habite?
Hapo sasa niondoke.
Nasikia Sophia? Huku kama unataka kuja Kitaliano njoo tuzungumze.
Ah, mbona Kidachi hautaki?
Ah, we mwanze. Haina shida, tuanze eh.
Aya, anza, anza.
Nani aanze? Sisi.
Italiano.
Wewe.
Nianzeni.
Eh.
Hola.
Hola, buongiorno.
Yeah.
Si, comarte.
Huyu kidogo wewe.
Mjomba, umekopi lini hiyo kitu hujanitaarifu?
Najua Kitaliano.
Nimecheka.
Ana mtazamaji, ci vediamo domani.
Hapana.
Kitaliano iko sasa.
Hey, hey.
Ukitaka niongee na Kaguru napiga chokiona. Mtazamaji, nakushukuru sana kwa wakati wako. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Tumekuwa na Sophia Secret, mwanadada wa Kitanzania ambaye anafanya muziki hapa nyumbani, lakini maisha yake yote yapo Amsterdam, Netherlands. Na ndio hivyo. Kwa tumpokee, tumemleta kwenu kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na yupo tayari kufanya aina yoyote ya muziki. Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye digital platform zote kamsupport, nenda kwenye social media zake zote kamsupport. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Tukutane kwenye showcase ijayo.
Yes, je suis Irene Haule, Ike the Host, Miss Akwaba, dada yake na Simon Adingra. Tukutane showcase ijayo, lakini tu nikumbushe Sophia anaweza kupika ugali wake yeye mwenyewe. Watu wengi hawawezi kupika. So, not that.
Da, kaniweza.